Naam, hello Tanzania, hello East Africa. Karibu katika chaneli yako ya Doctor Room alimaarufu kama chumba cha daktari kuweza kupata dondoo mbalimbali za afya. Na ambaye anakuletea dondoo hizo mbalimbali si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Basi nitegee sikio lako kwa uzuri zaidi, lakini pia kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe ili tuweze kwenda sawa na uweze kupata mafundisho yetu au dondoo zetu kila ambapo tunakwenda kuziingiza. Lengo ni kuweza kufahamishana, kukumbushana, lakini pia kueleweshana. Basi bila kupoteza muda, siku hii ya leo tutakwenda kukumbusha vitu vya kuzingatia ili kuweza kuimarisha afya yako. Vitu vya kuzingatia ili kuweza kuimarisha afya yako. Kitu cha kwanza, unatakiwa kunywa maji ya kutosha. Kitu cha kwanza, unatakiwa kunywa maji ya kutosha. Hicho ni kitu ambacho kikifanya basi utaimarisha afya yako na afya yako itakuwa nzuri zaidi. Lakini kitu cha pili ni kula na furahia chakula. Unapokula chakula chako basi jaribu kukifurahia, kuwa happy, jaribu kuwa yani enjoy kile chakula ambacho unakila. Hilo ni jambo la pili ambalo ukilizingatia basi ni jambo mojawapo ambalo litaimarisha afya yako. Lakini jambo la tatu sasa ni jambo la kwamba jitahidi kupata hewa safi, enjoy fresh air. Jaribu kukaa japo hata kwenye bustani au sehemu yoyote ambayo iko vizuri na hewa inaingia vizuri, inapita vizuri, ambapo utaenjoy hewa ile na utaweza kupumua vizuri, kuingiza hewa safi na kuweza kutoa hewa chafu, kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi. Hilo pia ni jambo mojawapo kwamba ukilizingatia afya yako itaweza kuimarika na kuweza kuwa nzuri. Lakini jambo la nne la kuzingatia ili uimarishe afya yako ni kwamba pata muda wa mazoezi na kushughulisha mwili. Pata muda wa mazoezi na kushughulisha mwili wako. Jaribu unapotoka aidha ni kazini au unapotoka katika mizunguko yako ya kila siku, jaribu basi kutenga muda japo hata nusu saa au saa nzima kuweza kufanya mazoezi. Lengo ni kuweza kuimarisha mwili wako na mwili wako uweze kuwa mzuri, uweze kuwa na nguvu, uweze kuwa imara pia. Hilo ni jambo jingine ambalo ukilifanya basi unaweza ukaimarisha afya yako, kwamba pata muda wa mazoezi, pata muda wa kuweza kufanya mazoezi mbalimbali, aidha unakimbia au unacheza, unafanya vyovyote ili mradi ufanye mazoezi. Kwa hiyo ukitenga muda wa kuweza kufanya mazoezi ni jambo zuri na afya yako itaweza kuimarika na itaweza kuwa nzuri zaidi. Lakini jambo la tano la kuzingatia ili uweze kuimarisha afya yako ni kwamba kula mboga mboga kwa wingi. Kula mboga mboga kwa wingi. Basi unapopata chakula chako, jaribu pia pembeni kuweza kuwa na mboga yoyote ya majani, aidha ni mchicha au matembele na vitu kama hivyo, itakuwa vizuri zaidi. Ukiweza kula mboga mboga kwa wingi, basi afya yako itaweza kuimarika na kuweza kuwa nzuri na kuweza kuonekana na kuweza kuwa mtu mwenye afya imara na nzuri zaidi. Lakini jambo la sita la kuzingatia, jambo la sita la kuzingatia ili kuweza kuimarisha afya yako, jambo la sita la kuweza kuzingatia ili kuweza kuimarisha afya yako ni kwamba furahia usingizi wa kutosha. Mara baada ya kunywa maji ya kutosha, kula na kufurahia chakula, kujitahidi kupata hewa safi, kupata muda wa kufanya mazoezi, kula mboga mboga za kwa wingi, basi lazima ujitahidi kufurahia usingizi wako wa kutosha. Kwamba ushafanya vitu vyote hivyo, basi jaribu kufurahia usingizi wako wa kutosha, kwamba lala masaa mazuri yale ambayo yanatakiwa ili uweze na kuimarisha afya yako vizuri zaidi. Natumai ukiweza kuyazingatia mambo haya au kuweza kuzingatia vitu hivi tulivyokutajia, basi afya yako itakwenda kuimarika na itakwenda kuwa nzuri zaidi, na hautaona ukiumwaumwa mara kwa mara, wala hautaona ukisumbuliwa sumbuliwa na magonjwa gonjwa ya ajabu au vitu vingine visivyoeleweka, bali afya yako itakuwa imara na utakuwa mtu mwenye nguvu na utakuwa mtu ambaye yuko vizuri. Jina langu ni Alex Mavindi na hii ni Doctor Room maarufu kama chumba cha daktari. Leo tumeweza kuletea dondoo hiyo ya kuzingatia vitu gani vya kuzingatia kuweza kuimarisha afya yako. Kama una comment basi dondosha hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini kitu cha muhimu sana ni wewe kuweza kuminya maandishi mekundu hayo yaliyoandikwa subscribe kuweza kupata mafundisho yetu na pamoja na dondoo zetu kila siku. Nikutakie siku njema na wakati mwingine. Asante na kwaheri.